Kijiwe kimevamia maeneo ya Magomeni Kagera, ambapo tunapata nafasi ya kuweza kuingia katika gym yetu ambayo inaitwa Heroes Fitness Gym, ambapo inapatikana maeneo ya Magomeni Kagera. Kwa nini tumekuja ndani ya Magomeni Kagera? Ni kwa sababu kuna moja kati ya klabu ambayo inacheza michezo mingi sana ambayo watu wengi tunaifahamu hasa hapa Tanzania, sio migeni, ambayo inaitwa Amani Shaolin Kung Fu, ambayo utapata nafasi ya kuweza kupigana story. Kuna makarate, kuna makungfu, kuna michezo mingine ambayo watu wengine wanaona ni hatari, kuna kickboxer, kuna kucheza na mapanga au kucheza na mapanga. Master hapa yuko ambaye yeye tutapata nafasi ya kuweza kujumuika naye na kuweza kupiga naye story leo kwenye Kijiwe. Nimekujuza ni kwamba hapa ni eneo moja ambalo utapata kila kitu cha kimichezo na utapata nafasi ya kuweza kupata elimu, lakini utapata nafasi pia kuweza kujumuika na wadau wa michezo. Hii ni Amani Shaolin Kung Fu ambayo inafanya mazoezi yake maeneo ya Heroes Fitness Gym, maeneo ya Magomeni Kagera. Unapata nafasi ya kuweza kupiga tizi, lakini pia unapata nafasi ya kuweza kujifunza, lakini pia unapata nafasi ya kuweza kujua sheria mbalimbali na michezo ambayo utaweza kupata nafasi ya kuweza kuisikia leo ndani ya Kijiwe. Na hapa ndipo na Master. Master yeye kazi yake kubwa ni kuweza kuwakufunzi watu, na huyu hapa yupo ni bondia mmoja wa kickboxer, lakini pia tuna bondia mmoja wa kickboxer, lakini pia yupo na katibu hapa wa Amani Shaolin Kung Fu. Katibu, tuanze kwanza na mtendaji. Tuanze na mtendaji mkuu kaja kabla tujaja kwa mabondia wetu, lakini pia kabla hatujaja kwa master wetu. Hebu kamatia kwanza ndugu yangu katibu, inakuwaje kwanza?
Okay, kama alivyoweza kuwaambia,
Jina kwanza, unaitwa jina gani unatumia labda ama?
naitwa Sadi Livingstone, lakini natumia jina la Tiger Livingstone kwa sababu ya aina ya mchezo ambao naufanya. Mimi ni
Sawa katibu, tuanze taratibu kwanza kidogo.
okay.
Kwa timu yako ama klabu yako ya Amani Shaolin Kung Fu imeanza labda mwaka gani?
Okay, klabu hii imesajiliwa muda mrefu kuanzia mwaka 1997.
1997.
Yeah, lakini
Takriban umri gani sasa hivi ipo mpaka hii 2020
sasa ndio wewe upige hesabu hapo mpaka 2022.
mpaka 2022?
Yes, kwa hiyo na wakati imeanza wachezaji ambao walianza huko sasa hivi hawapo, kwa maana ni muda mrefu.
Maana wengine wameshaacha, wengine wamestaafu, kizazi kingine.
Yeah, hiki ni kizazi chengine kwa hiyo.
Na wewe kipindi ambacho inaanza hiyo 1997 ulikuwepo ndani ya klabu?
Mimi yani hapo kwenye klabu sipo wala sitegemei kama nitafanya mchezo wa kung fu, lakini nishazaliwa kwa hiyo yeah.
Ushazaliwa, upo duniani.
Yeah.
Na wewe pia ni mhusika kwenye mchezo.
Yeah, mimi nafanya taolu.
Unacheza mchezo gani kwenye Amani?
Taolu ni moja ya mchezo ambayo nimeondoka kwa wapiganaji kwenye mchezo wa ushu. Kwa hiyo kwenye ushu tuna sanda na tuna taolu. Sanda ndio hii umesema kickboxing. Yes, lakini taolu ni miondoko kwa mapanga, mikuki na mchezo mingine. Kwa
Wewe ndio umecheza mchezo gani?
taolu
Taulu, huo wa mapanga ambao tunaona kwenye movie za Kikorea.
of course ya ndio mchezo huu ambao upo kwenye ushu wote tunapatikana hapo kwenye klabu ya Amani Shaolin.
Wewe yani katibu naye pia ni mtu ambaye unahusika moja kwa moja kwenye mchezo.
Yeah.
Katibu, wewe umecheza mchezo wa mapanga, si ndio?
Of course klabu yetu kuanzia viongozi mpaka wachezaji wote sisi ni wachezaji.
Ni wachezaji.
Yes.
Hebu kwanza sikiza kwambie kitu kimoja. Katibu, umenishangaza. Unajua kila mchezo kuna sehemu unauona na sehemu unajifunza.
Sawa.
Huo mchezo wa kuchezea mapanga, wewe ulijijuaje kama una kipaji cha kuchezea mapanga?
Okay, kila mtu anakuwa na talanta yake mwenyewe, sawa? Lakini mwisho wa siku unamtafuta mwalimu ambaye ndio anakuza kipaji chako wewe.
Wewe kipaji chako ulikigunduaje kama wewe ni mtaalamu wa kuchezea mapanga? Hapo ndio shida.
Nilianza kufanya acrobatics, lakini nilikuwa nikiangalia filamu za Bruce Lee. Kwa ile kipindi cha muda nilikuwa wakati mahali nilipo kulikuwa kuna mwalimu wa kung fu, lakini nilipokuja kukutana na Master Maneno ndio akatengeneza platform hiyo ambayo sasa hivi nafanya hiyo ushu kung fu. Lakini nafanya mashindano mengi, nimefanya hapa Bongo, nimeenda nje.
Nje taratibu.
Yes.
Hapa Bongo umeshawahi kushinda kwenye nani yoyote, mashindano yote?
Yeah. Yeah, na medali 2 za dhahabu, lakini na medali 7 za fedha ya mshindo.
Medali 7 za fedha. Kwa hiyo kwa Tanzania unaonekana ulikuwa level namba 1, si ndio?
Yes, kwa mchezo huo huo. Na wapo ambao wana uwezo huu mkubwa, wapo na wengine ambao leo hamjawapata kwa sababu mmesema mnataka wachezaji wa kickboxing. Lakini hapo wapo wengi, tukisema waje wote ni wanajaa timu, wanajaa klabu hapo.
Nchi ngapi na nchi gani labda umeshawahi kwenda?
Yeah, mimi nilikwenda Afrika Mashariki, Rwanda, kushiriki mashindano haya ambayo yalikuwa Afrika Mashariki kuhusiana na ushu kung fu.
Kutokana na mashindano ya Wushu Kung Fu.
Yeah.
Kwa hiyo umeenda nchi gani umesema?
Hiyo Rwanda nimeenda.
Rwanda.
Yeah.
Ukaenda kucheza, si ndio?
Yeah. Yeah. Sio kucheza, kushindana.
Kushindana. Sasa unaposhindana si nawe mapanga unatumia, si ndio?
Of course, yeah, ndio.
Hivi unavyotumia ni mapanga, mfano mpo kwenye ushindani. Kwenye masuala ya kukatana inakuwaje?
Kukataa ni bahati mbaya. Kama ilivyokuwa wanajeshi wanafanya mazoezi depo lakini hawauani na bunduki, kila wanachezea bunduki. Kwa hiyo hiyo ni ajali kama ajali zingine.
Kwa kama kukatana hakuna, wewe unashindaje sasa? Yaani mtu anashindaje anakuwa mshindi?
Okay, zipo sheria na taratibu za namna ya kushindana.
Ndio mashindano yamewekwa hata kwenye Olympics yanafanyika. Miondoko ya wapiganaji ni forms ambazo zinakuonyesha namna kwa unapigana na kushambulia. Sawa. Lakini kuna miondoko ambayo imetengenezwa kwa ajili ya mashindano. Wewe unakuwa kama vile unaonyesha. Majaji wanakuwepo, kazi yao ni kuangalia kile ambacho wanatakiwa kukifanya pale. Aidha wanaangalia nguvu, spidi, umakini na kila kitu. Ndio mashindano ambayo yanaendeshwa hivyo.
Sasa mimi bwana, kabla tujaondoka nitataka kidogo, sababu mapanga si yako hapa, na nitataka kidogo utuonyeshe ile jinsi ya kuchezea, kwa sababu tunaonaga kwa kina Bruce Lee, kina Donnie Yen, sio na watu wengine ndo wanafanya hivyo vitu. Master Maneno, hebu shikilia kwanza. Master Maneno, huyu kijana wakati anakuja kwako alikuwa ni mtu aina gani?
Naam.
Kwa sababu umesema yeye alikuwa anapenda sababu anaona kwenye television.
Ndio.
Wakati anakuja alikuwa mtu aina gani? Mwanzoni kabisa.
Wakati anakuja alikuja ni mtu ambaye hajui chochote. Sema alikuwa anapenda. Alisema wakati anapita na baba yake, aliniona mimi kati nafundisha mazoezi, ilikuwa kwa Azizi Ali.
Wapi huko? Waziali kule wilaya Temeke.
Temeke ya.
Waziziali pale Mtongani, kabla hujafika Mtongani.
Kabla hujafika Mtongani katika roundabout hapa.
Kwa wale walikuwa wanacheza kwenye roundabout ile ya zamani ile.
Yaani tukopo kuna sehemu wanaitwa Ikweta.
Ya ilikuwa tunapajua.
Pasa Ikweta pale kuna hadi ya magari waleka senyenge.
Ndio.
Kwa hiyo wakati tunacheza ndani, ukipita nje unakuwa unatuona. Kwa hiyo inakuwa ni jioni saa 11.
Mchana au usiku?
Sasa alivyoona alipenda kama mzazi wake na alimleta pale, mimi nikampokea, nikaanza kumfundisha tokea 2011 mpaka muda huu niko naye.
Alikuwa mdogo mdogo, si ndio?
Alikuwa mdogo hata naanza.
Wewe haukushangaa kuona kijana mdogo kama huyu anataka kucheza? Unajua kuna watu wanapenda boxer, boxer.
Yeah.
Yeye anataka kucheza ule mchezo wenu wa kucharanga vile.
Kwa sababu mimi ni mwalimu, nimefundishwa mchezo huo, sikushangaa yeye kuja katika mchezo kama huo, kwa sababu na mchezo huo asili yake kama uanze bado kwa mdogo ndo unakaa vizuri zaidi.
Nakaa vizuri.
Yeah.
Na unajisikiaje sasa hivi kijana wako anaonekana amekuwa mtu mzuri kwenye huo mchezo?
Kwanza najivunia sana katika mashindano tukiendaga waga mshindi wa pili, hata hivyo ndio Rwanda alikuwa mshindi wa pili. Kwa hiyo tunapokwenda waga alama anakuwa ni mshindi wa pili. Hajawahi kufika kama mshindi wa tatu. Mashindano makubwa ya kimataifa yanafanyika hapa Tanzania, anachukua medali nyingi tu.
Yeah, amesema ana medali mpaka za dhahabu.
Mimi najivunia, najisikia vizuri.
Anajifunza. Ndani ya jina lenu kuna Amani Shaolin Kung Fu. Hivi Shaolin maana yake nini? Maana sisi tunasikia Shaolin Temple, hatujui kitu gani. Shaolin maana yake ni nini?
Ni Shaolin maana yake ni wachezaji ambao wamejiwekea kambi sehemu wakaamua kuipa jina la Shaolin, yani kama unavyoona mtu kama kuipa jina labda la klabu yako na nini. Shaolin maana ni michezo ambayo ya kiasili ya Kichina.
Ya kisia Kichina maana kama ndo hayo makarate na vitu vingine.
Kung Fu nini, yani karate, ukisema karate na maana nazungumzia Japanese, karate Japanese, Kung Fu China.
Japanese. Kwa hiyo China ndo wataalamu wa Kung Fu, si ndio?
Hao ndo wataalamu ndo yani karate imezaliwa na Kung Fu.
Karate watu imezoeana Kung Fu inachanganyikana.
Lakini michezo inaendana hivyo hivyo.
Sasa wewe umeniambia wewe unaweza kufundisha michezo yote. Hebu tutajie michezo ambayo unaweza kumtrain mtu na akawa mtu imara kabisa.
Nikisema Kung Fu nimetaja jina la mchezo, lakini ndani yake kuna mchezo, kuna Tai Chi. Umeelewa? Tai Chi ni michezo ambayo ya polepole.
Tai Chi taratibu.
Alafu kuna style ya michezo, kuna Daoshu, kuna Jianshu, kuna Kianshu, kuna kata inaitwa Liaonchwani, kuna Tombenchwani, kuna Chankwani. Kwa hiyo kuna style ya fimbo, kuna style ya panga, mapanga makubwa madogo, kuna style ya mkongoja, kuna nyororo, kuna cheni, na kuna style za wanyama, kuna style ya monkey, kuna style ya tiger, kuna style ya chura, bata maji. Vyote ni style zote zipo zinapatikana hapa.
Master Maneno, hivyo vitu mimi navionaga kwenye movie. Unaona mtu anabadilika, anakuwa kama bata, kuna muda anakuwa kama nyani.
Okay. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hizo zote ni michezo, si ndio?
Yaani wewe siku ukipanga kipindi maalum ukija hapa ambapo utafurahi mwenyewe. Michezo yote unaiona iko hapa nafundisha mimi.
Unafundisha wewe. Kwa hiyo ulishawahi kwenda China au huko Korea au ilikuwaje?
Yeah. Nishakwenda China, nimeenda mara mbili China kujifunza.
Uliendaje China? Mtanzania kwenda China, kwenda tu najua tunaenda kufanya biashara za nguo. Wewe ulienda China kufanya nini yani?
Mimi kwanza nilikuwa najifunza hapa Tanzania, lakini baadaye kuna Wachina mwaka 2003 walikuja hapa Tanzania Mashaolin kufundisha huu mchezo. Kwa hiyo baada ya kufundisha hapa katika Tanzania mimi ndio nilifaulu. Kwa hiyo walinipatia chance mimi kwenda kuchukua mafunzo zaidi China. Ndio nilipata chance ya kwenda China huko ya.
China. Ndio ukakutana na mamasta.
Huko ndo nikaenda kufundishwa zaidi na zaidi, kuja hapa kama kukuza klabu yangu imekuwa kubwa zaidi. Na kwa hapa Tanzania nashukuru Mwenyezi Mungu, si klabu yetu inaongoza.
Kwa hiyo wewe Master Maneno unawezekana wewe unaweza ukapotea. Maana mamasta wanapoteaga.
Kupotea
Tunaonaga kwenye movie master anaweza akapotea ghafla hapa usimuone. Unaweza kupotea maana umeenda hadi China, eh?
kwa uwezo kwa uwezo bado sijafikia, lakini hiyo kuna ngazi maalum unafikia, hayo ni masomo maalum. Yeah.
Hivi hiyo somo la kupotea linakuwa je? Kulichungulia kidogo vitabu vyake vikoje?
Hiyo somo la kupotea kidogo, kuna nguvu fulani zinatumika Kama nguvu fulani hivi za kiasili za Kichina wenyewe ziko kidogo zinatumika.
Za Kichina. Unapotea kweli, mtu anapotea?
Anapotea kama unavyoona ba mwanga mchawi akaja usimuone, na hao ndio hivyo wanapotumia, anapotea usimuone, inawezekana. Kuna nguvu fulani za kiasili hivi wanaanza wenyewe wa China asili yao.
Wewe kwa nini umeziacha master? Kwa nini umeziacha hizo nguvu za kupotea?
Hata nilikuwa bado sijafikia level, baki ni level kubwa kidogo.
Kwa hiyo ni kweli kumbe.
Hiyo ni kweli, lakini ni level kubwa.
Kwa maana hii michezo ni tamaduni za watu.
Tamaduni za watu na zina asili yao ndani yao, humo ndani kuna asili yao ya kiasili ya mambo fulani.
Ya mambo fulani.
Naweza ukakaa pale akafanya hivi pum, ukarushwa hapa na kule ukadondoka.
Yaani kwa sisi tunavyonaga kwenye movie muda mwingine ni kweli.
Kabla hajakugusa. Ni vitu vingine vinafanyika kwenye move ni kweli. Viko baadhi ambavyo vingine wanaongezea na kompyuta, lakini vingine ni kweli.
Kwa maana yake inawezekana mtu ukamsogeza kwa umbali tu hivi
Na akasogea kutumia pepo.
na ukapotea mtu, ukatokea nyuma yake.
Akapotea kutokea nyuma yake inawezekana. Yeah.
Sasa mwenyewe unaniogopesha sasa.
Sikuogopeshi, ndio asili ya michezo hiyo.
Asili ya michezo. Sasa hii michezo mingine kwa mfano ya kickboxer na boxer umeifahamu vipi? Maana yake ujue watu wa masuala ambao wanacheza masuala ambayo yana mjumuisho wa makarate na michezo mingine ni ngumu sana kuweza kucheza mchezo huo.
Na mimi nimeenda kusomea China kabisa. Kickboxing nimeenda kusomea China, Kung Fu nimesomea China, ndio maana naifahamu michezo yote hiyo.
Ndio maana unaifahamu.
Yeah, nimesomea China kabisa.
China. Sawa.
Na naveti kila kitu.
Una vyeti kila kitu.
Kila kitu ukitaka nitakuonyesha.
Sawa, na vyeti kila kitu Master Maneno, lakini pia tunapata nafasi ya kuweza kuzungumza hapa na bondia wangu. Mimi bondia wangu umeniambia wewe mimi nikushikishe hapo. Wewe una uwezo wa kucheza au usubiri tutue mkono mmoja. Wewe una uwezo wa kucheza michezo yote. Umeniambia wewe umeshawahi kucheza mchezo huu wa makomfua, umecheza, si ndio?